Naitwa Jitu lililobwaga mikoba linangoja kupotea, na tuko katika bunge la Likoni. Naongea kwa niaba ya watu wa Coast, yani nafikiri viongozi wa Pwani tunajua kuhusu hii mada ya muguka. Nafikiri mmefanya mkutano hapa katika hoteli ya fulani hapa Coast, na mkutano huo hatujajua mliongea kuhusu nini, maanake nafikiri mmeitwa katika serikali ya juu na Bwana Ruto, William Ruto, rais wetu wa Kenya. Nafikiri amewaita kule, mwende kule, lakini kabla hamjaenda kule lazima mkae kikao, muongee, mjue mkienda kule mnaenda kufuata nini. Sasa nawaambia viongozi wa Pwani muwe na msimamo mmoja wa kuhusu muguka. Yale maneno mliongea kuhusu hiyo, mlienda katika hiyo hoteli mkaongea, mkakaa kikao, muwe na msimamo mmoja viongozi wa Pwani. Rais amewaita kule, mtaenda kule kuongea na rais kuhusu watu wa Pwani na kuhusu muguka. Sio mfike kule mwanze kuanyanya, mkiona bahasha ziko kwa meza mwanze kuanyanya, kila mtu anaangalia hiyo bahasha hapo. Mkiwa na msimamo muwe na msimamo. Mkiangalia mambo ya bahasha huku, mkirudi huku hamwezi kuja tuambia chochote. Sisi msimamo wetu kama wananchi wa Pwani, muguka hatuutaki kwa sababu ya vijana. Sio mpelekwe hivi mwende hivi mwende hivi, mseme wekeni muguka, mpewe bahasha kwa meza, mwangalie bahasha, msahau maslahi ya watu. Hapana, hiyo tumekataa kabisa hiyo. Sio mpewe bahasha mwache kuangalia maslahi ya wananchi, muangalie zile bahasha pale. Hapana, hiyo sisi watu wa Pwani kama tunakuwa na msimamo wetu ni huo, muguka hatutaki kwa sababu ya vijana. Basi hatujui kule mmeitiwa nini, mmeitwa nini, lakini mkae mwambie Bwana Rais, muguka Pwani hatutaki.
Na ya kwamba wamekaa pamoja, tunagundua kwamba ni sawa, biashara ya Mombasa ni kubwa na iko na biashara yake pia.
Sija kapewa bahasha.
Tunaomba wakienda kule kumwona huyo jamaa, tunaweza kubaliana kwa mambo mawili, ya kwamba muguka unapoingia uwekee ushuru vile watu wa Kwale waliweka ushuru wa hali ya juu, kusudi vijana wadogo wasikule mkukaa sana. Nao sasa, ikiwa haitawezekana, sisi tukubaliwe pia watu wa pwani tutengeneze mnazi, kwa sababu mnazi ambao ni pombe ya asili iwe ikiuzwa kule, kwa sababu tunaona Central wamekataza kukunywa pombe hii ambayo ni haramu. Wapwani wakubaliwe wao wakiexport mnazi, wakipeleka mnazi Central kwa wingi, kwa sababu ndio kitega uchumi cha watu wa pwani, kusudi wale wa Central wakileta mguka na sisi tunawapelekea pombe, tukua mambo ni draw. Hiyo itakuwa iko sawa sawa.
Tuna mgokaa, hakuna mambo ya siasa hapo. Mgokaa unaharibu vijana wetu hapa pwani. Mambo na mgokaa hakuna mambo ya kuwa ati wao sijui kama sisi tuende tukause pombe kule. Pombe sisi tunakunywa wenyewe hapa wa pwani na haitudhuru na tunakaa. Baba yangu alikunywa pombe kutoka nazaliwa mpaka sasa na bado ni mzima tena anatembea. Kwa hivyo pombe ya mnazi ni nzuri, lakini mgokaa hiyo hata ukienda kwa madaktari wanakuambia hii ni ulevi mkubwa sana, kama vile watu wanakunywa wanatumia ile maunga ile. Kwa hivyo hakuna mambo hata hapo kuna hata huo mgokaa sijui ni mgokaa naenda akasema sasa hatutaki mgokaa tu basi. Usije hata tone hapa pwani. Unakoroga watu wa vijana nakaa tu kukesha usiku na mchana na kuibia watu kwa sababu ya mgokaa halali kabisa. Halali kabisa, kesho asubuhi amelala amelegea kila mahali. Huu mgokaa hakuna cha siasa hapo, mgokaa uende zake. Kama ni vitu vingine vinakuja kutoka huko, matomato nini, machungwa nini, yanatukuja kutoka huko kwenu. Mbona hatuongei kuhusu hiyo? Lakini mgokaa is very different. Is very different.
Unaweza waambia vipi viongozi Pwani?
Eh?
Unaweza waambia vipi viongozi wa Pwani wanapojitayarisha kwenda kuongea na rais?
Kwenda kule kwa yule na rais.
Mimi nataka mwende mkamwambie rais ya kwamba, si ndio? Sisi hatujakataa vitu vyote vya huko majuu. Vitu vyote na vije, lakini muguka ni mbaya sana, dangerous sana. Muguka ni mbaya jameni. Huyo sasa na hata fadhali bangi mara 10. Fadhali bangi kuliko mgokaa. Mgokaa is very dangerous sana kwa binadamu.
Wacha mimi hata daktari, hata mkubwa mwenyewe, hata jaji mwenyewe aliongea. Kuna gazeti ilikuja, jaji akasema kwamba hii kweli tukiangalia sana, si ndio, is very different kwa sababu hii inafanana na maunga na ile kitu inaitwa unga inafanana hiyo. Sasa mimi naomba tu rais pia akubaliana nayo. Kama nyinyi wenyewe mtazima zima mambo yenu huko, yazimeni, lakini hii kitu ni very dangerous kabisa kwa wananchi. Na ikiwa wewe unataka kulinda mtoto wako, ni mfunze asitumie vitu vibaya. Ikiwa wewe mwenyewe unavuta unga, mtoto wako pia naye atavuta unga. Kwa hivyo mimi naona tu hawa viongozi kama Abdul Swamad, si ndio? Huyu ni kiongozi yuko right kabisa. Hii mkokaa hata fadhali bange mara 10. Ama fadhali hivyo vingwendu kuliko mgoka, very different. Dangerous. Sawa?
Hawa viongozi kila mtu wajua bana. Wajua kama viongozi tuseme ile ukweli. Viongozi wetu wa pwani wako kwenye bahasha. Hawa hata iweje waenda pa bahasha na hiyo maneno ya muguka watayakubali. Alafu shida kama ingelikuwa ni viongozi kutoka huko juu, wale wenzetu wana msimamo mmoja, wakisema it's no no, wakubali wakubali, lakini hawa wetu moja kwa moja waenda pa bahasha, hii story yaisha. Wape bahasha vijana wetu waumie, wasizae, basi hivyo tu. Lakini naona ni kama bahasha tuko.
Wabunge wetu hawa wa Pwani kuwa wameenda kukaa mahali kufanya mkutano kwa kuwa wataenda kusikizana na Mheshimiwa Rais. Hiyo si ubaya, ni sawa, lakini kitu tunataka sisi ni waelewa waenda kule kwa asiende kwa niaba yao, kwa sababu ya fungu ambalo bahasha atapewa. Hiyo sisi hatujakubaliana nayo. Waende kwa niaba ya Pwani wote kulingana na ile hali ambayo imekabili kwenda kule. Langu lenye kuongezea mimi ni kwamba hatutakubali watoto wetu wasiende shule kwa sababu ya muguka. Kitu kingine ambayo naongezea, mtoto amefika wakati wa kuwa apate bibi aoe, awe na bibi yake, lakini hana nafasi hiyo kwa sababu ya muguka. Baada ya kuwa yeye aoe apate mtoto kwa sababu ameshindwa kusoma, ameweza kusoma, hawezi. Sasa sisi kwetu watoto hawasomi, ni wao na muguka. Alafu wanakuwa waizi usiku kwa sababu pesa za muguka. Wabunge wetu wa Pwani, mkienda kule nendeni kwa niaba ya Wapwani. Ukifika pale useme, hata ukipewa fungu useme mimi siwezi kuchukua fungu kwa sababu hawa anasema ukitaka kuongea maneno haya ya muguka ni uende kwa wasikize wale wapwani wenyewe. Waje tusikize kwamba sisi hatutaki muguka namna gani. Lakini sio waite kule wabunge 47 wote, hao wetu sita waje wawe kidogo mpige kura kwa hao ameshindwa. Hapana. Wao ni sita kwa kulingana kaunti ni sita. Lakini bado sisi hatutaki kitu cha haribu watoto wetu kwa sababu ya muguka. Muguka hatutaki sisi wananchi, siku hati ni wabunge hawataki. Abdulswamad vile amesema amefanya kufuatwa, akaambiwa sisi hatutaki muguka, ndo akapeleka hoja bunge, ndo akaambiwa atie saini kwamba yeye aongee kwamba ndugu watu hautakikani. Na ikirudi kwa muguka, yani wewe utafanya kazi, utakuwa kama kawaida. Hiyo itakuwa ni kuathiri watoto wa wenzenu wenu wanasoma. Si Abdulswamad wala si mbunge yoyote wa hapa. Ni sisi wenyewe wa Pwani hatutaki muguka hapa. Hata mkiongea peke yenu huko tuongee msikie. Hata Mheshimiwa Rais pia tusikie kwamba sisi hatutaki muguka. Na tukua hatutaki kwa sababu ya kuwa hati nini. Wao wenyewe waharibu watoto, kila mmoja hata mtu mzima kiula. Nyumbani hakuna maelewano na mama kwa sababu ya muguka. Mimi nasisitizia kwamba mbunge wa Pwani akienda kule aende na Wapwani wataki muguka, sio wao.